Tuelekee nchini Tanzania ambako jeshi la polisi nchini humo limeingia kwenye mgogoro na kundi la walemavu wanaofanya biashara ya usafirishaji abiria kupitia pikipiki za magurudumu matatu baada ya tuhuma za kutumia nguvu kupitia kiasi wakati wa kuwatawanya walemavu hao waliokuwa wakishinikiza mamlaka ya jiji la Dar es Salaam kuwapa eneo maalum la kuegesha vyombo vyao vya usafirishaji maarufu kama bajaji ama ukipenda bodaboda kama hapa nchini Kenya. Mwanahabari Rajab na taarifa zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Wanaofanya shughuli hapa ni maalumu kabisa, kuanzia ufundi, kukusanya ushuru na hata madereva wa usafiri huu maarufu kama bajaji, karibia wote ni walemavu. Lakini shughuli zao zinakuwa songo mbingo. Video hii imepatikana muda mfupi baada ya tukio. Ni vurumai kati ya polisi na walemavu waendesha bajaji. Haikufahamika mara moja nini chanzo, lakini leo taasisi ya haki za binadamu na maendeleo ya kiuchumi kwa walemavu inaweka bayana kilichojiri kuwa walikwenda kwa mkurugenzi wa eneo kufuatilia msimamo wa wapi waegeshe bajaji zao.
Na maandishi hayo yapo kwamba wanatakiwa wapaki maeneo gani. Sasa kilichotokea ni kwamba wakipaki maeneo hayo bado wanakamatwa. Wakimwambia mkurugenzi tuandikie maandishi basi ili tuweze kuwaonyesha hawa, mkurugenzi anasema mimi nitaongea nao. Sasa siku hiyo walikuwa wamekamatwa wengi sana asubuhi, karibu bajaji 20. Sasa akasema sasa tuendeni wote kwa mkurugenzi ili tukamuulize kimetokea nini.
Inaelezwa pia kuwa jeshi la polisi lilivunja utu wa walemavu wa kike.
Walifunuliwa nguo zao na askari wa kiume wakati ukamataji, jambo ambalo ni fedheha, udhalilishaji na linatweza utu wa mwanamke.
Huyu ndiye hasa alidhalilishwa, kwa kuwa bila kazi hii familia yake itakufa njaa, basi hana budi kupiga moyo konde. Omar Juma muda huu anaelekea kilipo kituo chake cha kusubiria abiria, naye pia alikuwepo wakati wa kasheshe la polisi dhidi yao.
Katika purukushani na mapolisi niliweza kuharibiwa kifaa changu cha kuwezesha kutembea ambao ni mguu wangu wa bandia. Kwa hapa ni gharama tena nyingine, natakiwa niende kutafuta kifaa kama hiki cha kufunika mguu wangu ili kilingane na huu mguu mwingine. Hiyo ni athari niliyoipata mojawapo.
Jamii ya walemavu ni kundi maalum linalohitaji ulinzi na uangalizi makini, na jeshi la polisi linaipata fedheha. Hata hivyo, waziri mwenye dhamana Mwigulu Nchemba ameomba radhi. Walemavu na watetezi wa haki za binadamu hapa nchini Tanzania kwa pamoja wanalaani sana vurugu kati ya jeshi la polisi na walemavu, vurugu zilizotokea siku ya Ijumaa hapa mjini Dar es Salaam. Wote kwa pamoja wanasema kwamba kitendo hiko si cha kiungwana na wako tayari kulifikisha jeshi la polisi popote pale panapostahili. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.